Hata ukumbuki, hata usiende ongeza ingine ya miaka 50 usikanyage huko. Yaani miaka ambayo amekaa bila kwenda kanisa akumbuki. Hebu tueleze Brian, ni kwa nini uliwacha kwenda church? Kitu gani kilikufanya mpaka ukachukia ukasema wacha ikae? Why?
Unaenda unaitishwa sijui pesa ya nini.
Ongea kwa sauti.
Ukienda kanisani unaambiwa sijui kuna pesa ya nini.
Aha.
Sijui unaambiwa pasta sijui nini sijui pesa.
Aha.
Wewe mwenyewe huna hiyo.
Ndio.
Sasa unapata ina
Hiyo ni kweli kwa sababu hata zamani mimi katika New Apostolic Church watu wakibatizwa ulikuwa unalipa 200 ya kadi. Yaani ukibatizwa ili upate kadi unalipa 200. Sasa mambo ya Mungu pesa ni ya nini jamani? Brian anasema kule mnaitishwa pesa, hata hujui ni ya nini, na kuna maombi special pia. Kama unataka maombi special ya kwako nyumbani, unamwalika kiongozi ya kuja kuombea kanisani, you have to pay more than 5000. Sasa hii we ni mtu wa Mungu. Mungu amekupatia uwezo wa kuombea watu. Pesa ni ya nini? Yesu asema umepata bure, toeni bure. Wewe unachukua pesa ya nini? Secondly, from the Genesis up to Revelation, wapi katika maandiko Yesu asema chukua sadaka ukihubiri? Where? Yesu mwenyewe kuna mahali alichukua? Watu waache biashara. Watu waache biashara. Ingawa mapasta itawauma, lakini vumilieni, niwaambie ukweli. Maana nisipowaambia ukweli Mungu ananiuliza. Mapasta, nivumilieni ninapowaambia ukweli. Maana nisipowaambia Mungu anakuja kuniuliza, mbona hukuwaambia? Mapasta mkihubiri wacheni kuchukua sadaka. Hakuna mahali katika Biblia inaruhusiwa pasta achukue sadaka. Yesu hakuchukua. Maamrisho yake yanasema mmepata bure, toeni bure. Mambo ya kuombea watu na pesa, hiyo ni propaganda na acheni kuibia Wakenya. Leo miujiza ambayo inafanywa hapa ni hatari sana. Miujiza, wanaombea kipofu anaona. We niambie ni nani ushaona? Tumeishi, si ni Wakenya tunajuana. We niambie mtu mmoja alizaliwa akiwa kipofu, akaenda akaombewa, leo anapitanga hapa akiona. Unamjua? Mtu mmoja tu unamjua huyu alikuwa kipofu na akaombewa akaona. Na kila siku anaombewa. Na anatokanga wapi? Jamaa anatolewa Mombasa, anakuja anaambiwa mission yako ni ya 15,000 ama 20,000. Tunaenda kuact movie Nairobi, inaandaliwa crusade kubwa. Jamaa anatoka kule, nasikia haleluya, kuna mtu hapa tangu azaliwa hajaona, ameamua kuja kuona. Anatolewa jamaa kule, anakuja na mti ameshikwa namna hii, kokoro kokoro kokoroko, anaoni kabisa, amefunga macho, anapandishwa juu, anaulizwa ungependa kuona? Anasema ndio. Umeamua kumpokea Yesu kama mwokozi wa maisha yako? Ndio. Anaambiwa piga magoti. Jamaa anainua mkono namna hii, sema Bwana Yesu, nimekuja mbele yako kwa ajili ya kutaka kuona, nimekomboa ukombozi wako, damu yako inioshe na receive. Anaangushwa. Akiamuka hapo anafungua fungua macho namna hii, ili mkubali kwamba huyu mtu ameona. Mchungaji anamuuliza hii ni kala gani? Anasema ni green. Huyu mtu tangu azaliwa hajawahi enda shule, hajui green na blue zinakaanga namna gani, hajasoma. Amefungua macho leo, alijuaje hii ni blue? Na nyinyi wa Kenya, haleluya, mnafurahia. Ni propaganda inatengenezwa. Hiyo ni uongo. Kama kuna kiongozi hapa Kenya anafaa kuombea watu waone, angeenda Kikuyu Hospital aseme ward 1, ward 2 in the name of Jesus, chukueni bag endeni nyumbani. Hiyo pesa kusaidia watu ambao wana macho, isaidie watu wengine. Wakenya kuna shida mingi, lakini hakuna. Yesu alikuwa akitafuta mtu ambaye hakuna shida na muombea. Si wewe pastor utafutwe, ni wewe utafute mwenye shida umsaidie. Yesu alikuwa akitembea barabarani, wapi anakuta kiwete, anamuombea, anamwambia enda. Ndani ya hekalu anamwambia, anamuombea, chukua matresi yako wewe enda. Mpaka ilifika mahali Wayahudi wanataka kumpiga Bwana Yesu kwa mawe, kwa maana aliponya mtu siku ya Sabato. Kwa hivyo Yesu ilikuwa. Leo unasemaje? Uko tayari kujoin Uislamu?
Ndio.
Saa hii
Huwa natamani sana.
huo natamani sana. Waislamu takbir!
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Brian akaamua ni wanatamani, lakini njia si kupata. Leo njia ameipata. Brian, utarudia baada yangu kama vile ndugu zangu pia wamesema. Sema bismi lahi rahman rahim, ashhadu an la ilaha Illa Allah wa ashhadu
Bismillahi Rahman Rahim. Ashhadu alla ilaha illa Allah wa ashhadu
anna Muhammadan rasulu lahi.
anna Muhammadan Rasulullahi.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu pia ni mtume wa Mungu.
Nakubali kwa roho na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu na Yesu pia ni mtume wa Mungu.
Katika hayo maneno Uislamu ushakuwa Muislamu, hakuna kazi nyingine. Sisi hatuna mipaka ya manabii, tunawaamini wote, wala hakuna kubagua. Yesu, Ibrahimu, wote, sio kama Wakristo wanaamini Yesu ikifika kwa Muhammad, hapana. Ushanielewa? Sisi Waislamu naamini hao manabii wote. Je, Brian, jina gani ungependa katika Uislamu?
Salim.
Salim. Allahu Akbar.
Hey.
Takbir.
Allahu akbar.
Anaitwa Salim. Salim. Salim huyo. Allahu Akbar. Kwa hivyo Salim, karibu sana katika Uislamu, jisikie nyumbani kabisa. Salim nyumbani wapi?
Yani aliyesalimika.
Kapsabet.
Eh?
Kapsabet.
Kapsabet. Allah, kwa kina Moi huko. Karibu sana Mr. Salim katika Uislamu. Leo tumepata Salim, tukapata Ibrahim, tukapata na Rashid.
Rashid, Rashid.
Kwa hivyo karibuni sana katika Uislamu. Na kama kuna mwingine pia angependa kusilimu, kusilimu ni